Wilaya ya Kinondoni peke yenu hamwezi kudhibiti magendo. Mnahitaji umoja. Umoja huu kwenye maji huko. Mimi sijui maeneo ya hapa, ila najua nikienda Kunduchi kule nakuta magendo. Ila ukiniuliza Kunduchi ni wapi sikufahamu. Ila mimi najua tu nikienda Kunduchi, mimi nikisema wazee hao wanipeleke Kunduchi nakamata magendo. Sasa ndio hapo tunapokuja kujiuliza kwamba wakati fulani ndio mimi wanajiuliza kwamba unakuta kwa mfano tunasema tunadhibiti mazingira vizuri. Tunasema tuache kuzalisha vitu vya maplastiki hivi. Kwa mfano unakuta kwenye maviwanda fulani makubwa huku mahali fulani yanazalisha, si ndio? Yanazalisha. Alafu bahati mbaya sana mimi mtumishi sioni kama kule kile kiwanda kinazalisha hayo tuliyoyakataza. Alafu nikienda mahali fulani kwenye baa nikigundua kuna mziki unapigwa, nagundua haraka sana kwamba hii ni noise pollution. Nagundua haraka sana. Alafu nakwenda nafunga ile baa pale. Haya ni makelele. Alafu kwenye yale maviwanda pengine ambayo tumekubaliana kwamba yanazalisha madubasha maplastiki na ambayo tumeyafunga kule, kwa kuwa kuna watu wazito wazito kidogo, hatuoni kama ile ni dhambi. Sasa mimi hoja yangu kama mkuu wa mkoa sio kumtetea mwenye baa apige kelele. Mimi hoja yangu ni tusimame katikati, tulichokubaliana kikatekelezeke pande zote. Sasa nikigundua kwamba upande mwingine nyinyi ni wagumu kutekeleza, nasimama na wenye mabaa kwa mara nyinyi kung'uteni mziki mpaka mwisho. Nikiongea hivi, wapo baadhi ya watu wanasema mkuu wa mkoa huyu ni mchochezi. Sio mchochezi. Kuna mahali nimepagundua mnakosa integrity. Na kwa kuwa kuna mahali nimepagundua mnakosa integrity, mimi nasimama na yule ambaye ni mdogo ili akung'ute vizuri, mwende kule na nyinyi mkamwamue na yule kule kwamba wote tuende pamoja. Ni aibu kwa mtumishi kwenda kwa kizazi cha chini na kuacha kizazi kingine huku tu kwa sababu hawa wanaweza pengine kufanya jambo, kumanipulate jambo nyingine, alafu nyie mkaendelea na kazi zenu. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi, tukisema sheria, hoja yangu ya msingi sio itekelezeke nusu, bali itekelezeke kote. Si kama naelewa ndugu zangu, itekelezeke wapi jamani? Itekelezeke kote. Kama tunasema kweli hii ni sheria, basi tuanze kote, itekelezeke kote, kwamba hapa hili ni kosa na hapa hili ni kosa. Kwa mfano, moja ya mikoa ambayo mimi nimewahi kuhudumu inayohitaji akili nyingi kuliko nguvu ni mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba na siku chache. Sijui kama hapa Dar es Salaam bunduki huwa zinaweza zikawa na maana kubwa sana pengine kuliko mikoa mingine. Kwa nini? Kwa sababu askari hawa wanaweza kuwa 5,000. Population hapa ni milioni 6. Kuua watu milioni 6 pia sio rahisi. Lakini risasi zako zikiisha lazima watawakanyaga wote. Lazima watawaua wote. Sasa kwa mfano, mavijana wa bodaboda haya wakipaki hapa wanasema wrong parking, si ndio? Paki hapa wrong parking. Kuna sheria ile mnayo. Nasema ukikamatwa umepaki wrong parking unalipa 50,000. Hapo pikipiki yako ile inaingizwa kwenye kirikuu. Kuingizwa kwenye kirikuu ni 20,000. Ikienda yadi 30,000. Kwa hiyo inatoka kwenye 50,000, 70,000, alafu 100,000. Sasa mimi mkuu wa mkoa sina tatizo na hiyo sheria mlionayo nyinyi kama makansa, mlionayo kama jiji, mlionayo kama manispaa, wala I don't bother on it. Hoja yangu mimi ya msingi, twende mguu kwa mguu mnionyeshe namna mlivyotumia pesa ya halmashauri, pesa ya council kuinvest kwenye parking. Nikigundua kwamba mmeinvest vizuri kwenye parking, maanake ndio nitakuja nitasema kumbe hawa vijana wanajipa upofu wa kukosea wakati serikali imekusha invest sana kwenye parking ambayo ni ninyi wenyewe watu wa jiji. Wanasema don't give an order that can't be obeyed.
Unapotaka sheria yako iwe obeyed vizuri, basi weka yale mazingira. Sasa kwa mfano, nimepita pale mitaa ya Lumumba pale, wanasema mkuu wa mkoa, sisi hatuna tatizo na kupaki hapa, hata kesho hapa tunaondoka, hata leo, hata sasa hivi tunaondoka, lakini mkuu wa mkoa, naomba utueleze kwamba hapa hamna parking au pana parking. Nikawaambia hapa hamna parking. Wakasema sawa. Haya magari hapa yaliyopaki hapa yenyewe yana kibali cha parking au hayana parking? Nikasema wana vibali vya parking. Wakasema kwa hiyo magari ni ya maana, bodaboda hatuna maana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwenye testimony ya kisheria ni kwamba unapotengeneza sheria ya wrong parking na kila kitu, maanake ni kwamba kwenye eneo hilo lote iwe ni zone ya wrong parking. Ikionekana kwamba magari yamepaki, bodaboda atauliza. Na hiyo ndiyo critical thinking and argumentation. Na yeye ana draw conclusion kutoka kwenye hiyo premises ambayo nyinyi wenyewe ndio mmeiset. Na ni thinking ya kawaida kabisa ambayo unaweza ukathink hypothetical au categorically kwenye reasoning ya kawaida kabisa ya hesabu za kawaida kabisa kabisa. Sasa kwenye hiyo thinking ya mtu wa kawaida lazima wewe mwenyewe pia ujiweke humo ndani, alafu uone je, ni kitu gani hiki kinaamuliwa, ili mwisho wa siku nyinyi waheshimiwa madiwani pamoja na council kwa ujumla, mnapotunga hizi sheria zenu, mtunge sheria inakuwa ni nzuri sheria kwa sababu mmetunga, lakini ogopeni sana sheria ambayo wewe utapata 20% ya mapato yake, 80 utakuwa umetunga sheria ya kunufaisha watu wachache. Si kama mnanielewa kidogo? Kwa sababu na nyinyi madiwani 2025 mjue hatutakuwa na nyinyi, mjue kabisa, na chakula chenu nyie ni watu, na msipowatetea watu wenu katika sheria mahususi na sahihi, manake ili mjue. Na mimi sitakuwa napima tu na wazee hao wa vyombo hao, diwani wa nani pale, huyu alikuwa anamlazimisha mtendaji wa kata kula hela, huyu alikuwa na kikampuni chake kilitengeneza mradi ukikafeli, huyu bwana tatizo kubwa, huyu alishirikiana kuuza open space na kuchukua hela za open space. Huyu kwa hiyo tunakuwa tumekukatili. Baada hapo unapofeli tu diwani, TAKUKURU tunaituma bwana, hebu chokonoa chokonoa kidogo kule, ili tupate pate pia na sisi zile zilizobaki baki. Haya yalikuwa ni maneno ya utani kwa waheshimiwa madiwani. Naona waheshimiwa madiwani wananiangalia, ni maneno ya utani kwa sababu mtu wa pwani lazima ataniwe bwana.